You can love someone kila siku, but it's not every day that you take a day off from everything. Useme, "Ah, leo acha tukue tu embrace our love." You people are so unromantic.
Ah, zi, but it depends, man. Labda si tunaambiwa msaa anataka land ama anataka gari. Wewe unaambiwa unataka maua, bro.
It's a bouquet. Kama ni mingi?
It's still a bouquet.
No.
It's a what?
Kama ni bouquet, then it's bouquets because there's an S, an extra
Bouquets, bouquets. Hata mi sahii, man, Roots akiniita naenda.
Walai.
Walai naishia. Adui ni poverty, bro. Adui ni njaa.
Adu.
Pia tena inaweza kuwa initiate projects mingi ndo cash
Uje,
But still.
flow ndo tena pia one vile unakula. Between hii period until time yenye wase wataenda election, crime rate inaenda kupanda.
Sana.
Juu hawa magoons ni hawa politicians watakuwa na protect. So you can't touch them.
I'm very sure in this generation ka kunaweza kuwa na zombie apocalypse, there will be activist for the zombies.
Yeah.
Go.
Ah, zi, mi nililipa fine. Huu msasi wadanganya. Nililipa fine.
Ile ilikuwa fine.
Si kuna instant fine. Si lazima upelekwe court.
That one was fine. Uko sure ule mtu ile ilikuwa hongo bana.
Sasa
Ile that one was not fine.
wewe ndo ulilipa hiyo do ama ni mimi? Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. Yeah man, lazima tuanze na sai kivo ama ni aje majamaa?
Kabisa, kabisa manze.
Hey, imekuwa wiki na weekend mrefu.
Imekuwa wiki, imekuwa weekend mrefu na imekuwa weekend poa.
Imekuwa na vitu mingi.
Oh, tumekuwa weekend.
Tumekuwa na vitu mob, man. Imekuwa vitu mob. Kwanza tuanze na wewe Shadi, wiki na weekend yako imekuwaje?
Unaona mi hata nashangaa tulikuwa weekend. It's like nimepita weekend bila kujua ni weekend. I guess nilikuwa na edit. Nilikuwa tu indoors editing.
Ah, maybe ndo maana ilikuskip, man. So Sato Sunday yote ulikuwa tu you're just inside.
Nilikuwa nafanya kazi ya client. Alinitumia do na hakunishow. Mi nilipata tu do.
Yaani msee anaweza kutumia dono wewe hujui.
So si haikushow jina, haikushow jina.
By the way, you happen. Yeah, it usually happens, yeah.
So nikajaribu call watu nadhani wanaweza nitumia tu do randomly, wakasema zi. Hatuna do. So the guy ananicall 2 days later ati bana ushamaliza kazi. Unaona kazi gani juu clips alinipea 3 weeks ago na juu wako amelipa do.
Uko like kazi gani? Alishakupatia clips? Watu wengine pia wanatest watu, man.
Si ndio?
Hiyo ni kukutest bana. Mi utume do alafu tena uniambie unipigie 2 days later.
Bana.
Hey bro. Consider hiyo pesa ni kama kuna venye ita nini.
Hata I remember nilikuwa naambia mtu bana, hii kuna mtu amenitumia do hapa na mimi nitaitumia. Juu alikuwa amenishow maybe ni mtu amekutumia na kuna kitu inafaa umfanyie or something. Naambia nilikuwa najua sioni mtu unafaa kumfanyia kazi. Hata nilikuwa nimeisahau. Juu 3 weeks msee amekupea clips badala ya kutuma do anakuambia tu oh, nitatuma, nitatuma, nitatuma.
Man, inakuwa crazy. Kama ile day nikikuwauliza tukiwa pamoja hiyo period ya Chris, msee amenitumia 10K, sijui ni nani, unapiga simu, ashiki, unangoja reverse, a reverse. So I'm like, hey, na huu sasa, huu anaweza kuwa nani? Hii pesa pia unaweza kula na hiyo time uko chini alafu tena ilete nini? But later on ndo msee akaniambia bana alikuwa ananitumia Christmas gift one.
Oh.
Walai.
Walai.
So alipatia msee hiyo doa nitumie, but huo msee haku
Oh.
Oh.
communicate. So mi hakuna so ni zile pesa unakula lakini akilini you're like, bana za mtu 10K bana si pesa kidogo, man.
Uko ishi tunasema watadai hii do after nimeitumia. Ya, si pesa kidogo, si pesa kidogo.
Yo ukikula bana you're like, hey man, sasa nikula alafu iende hivyo.
Ngori. Manze jo.
Yeah, hiyo kwa bad man. Wewe Timo, weekend imekuaje?
Ah, mimi weekend nimekuwa tu busy editing. Actually leo ndio nimemaliza kuedit picha za weekend. Juu si nilikuwa nimeenda ile shughuli ya home, then kurudi nikapata picha za studio zimepile up hivi kabisa.
Ile shughuli ya yeah.
So nimeziedit edit ndio nimemalizia leo. Hata sijamalizia, imebaki kaa 7. Sijamalizia bado.
Lakini wewe editing yako yuko ngori.
So imekuwa tu editing, editing, editing. Hey, editing will come and kill me one day.
It will kill you one of these fine days, man.
Yeah.
Crazy.
But kitu ni nice ni tumemaliza January. Hiyo imeni nice.
Ah, actually on the day of the nini ni 2nd of February, yeah.
Yeah.
Day yenye tuna record, which is crazy.
Tuna record. Yeah.
Shadi, what do you have planned for February? Ama una iwing tu?
We hii 14th hauoni?
Venye imekaa mtu.
Man.
Mimi hata Feb tumeingia hata sikuwa najua tuko Feb.
We huwezi na 14th ulikuwa unajua inakam.
16th hata si 14th, 16th ndio ilikuwa kwa akili juu kuna kitu 16th.
So hii Valentine's we huoni kaa ni kitu?
See, it's just another label,
Oh no.
It's just another day, man.
one labeled day.
Just another day, man.
And hiyo hapo na lazima ungemsupport.
It's just another day, man.
It's just another day.
If you have your person, man, unafaa kumpenda kila siku. Ifai tu kuwa tu hiyo siku ya Valentine sasa.
Ndio. It's always a Valentine's Day.
You know, you can love someone kila siku, but it's not every day that you take a day off from everything. Useme, ah, leo acha tukue tu embrace our love. No, it's not every day.
Mbona ikuwe siku ya Valentine's?
Because that's the day that was set aside for the...
Also, what's the storyline behind Valentine's?
Me, I don't know. Me, I just found people celebrating.
Si ni hiyo nini ya Romeo and Juliet?
Yeah.
Oh, ni Romeo and Juliet ili come to...
Yeah.
Ni
Yeah, ama
Oh.
ya wawadhi kode.
yeah, tunaenda na bendera hufuata upepo.
Anewadhikate. Unajua hii maisha pia flow tu venye hii maisha flow tu venye vitu zina flow bana.
Ama nimesema Shadi si ni ya Romeo and Juliet ama Valentine?
Mi sijui, sina, but tunaweza check.
Bro, mi sijui by the way. Msee mwenye anajua hiyo nini ati.
Let me check.
But I think iko related na some Roman something huko eh.
Love to romance and then watu wakakufa juu ya romance.
Ah, see, that's Romeo and Juliet. Kuna mtu ashakufa juu ya romance kasi ya watu.
Just check it, man. Tusiongee vitu hatujui.
Romeo the Simp.
We, nikuulize, hizo matchsticks zote umebeba unataka kuzichew?
Yeah.
Umse by the yako na syndrome ingine crazy. Umse uchew matchsticks bana.
Yeah, juu matchsticks kona ukichew kuna venye kuna that ka ni ka juice fulani ni kama
Si juice, but najua hiyo kitu unasema.
Ni wax, ni wax, sio juice, ni wax.
you know it? Whatever.
Si ni wax?
Eh.
Yeah, bro.
Ina.
That thing.
Hiyo sasa we difference yako na mtu anaingiza kidole kwa masikio akikula hakuna.
How?
Achana hata na hiyo.
Si masikio pia ni wax.
Ile wax pia iko, I think si wax tu, iko tu na vitu pia. Inakuanga na taste fulani. I guess hiyo taste ndio inakunice, ndio.
Hiyo taste.
Wewe ndio utafute odowa huku ule. Una miss minerals fulani.
Kuna kitu ana miss bana. Oh, juu mi umse mi ushindwa bana. Mi naona vibiriti zangu zinaishwa, nashindwa. Asubuhi ni kinini napata hizo particles kidogo. Kwanza time ana edit ndo sasa ako na rampage vibaya sana.
Yeah. You don't know the sweetness. One day you people will find it out.
That shit is crazy.
Wewe tafuta odowa.
Wacha kukula matchstick, bro.
Odowa iko healthy, I guess.
Alafu
That Odoa is not healthy. Odoa healthy.
Yeah.
How?
Si ni minerals.
Minerals mahali mtu anaenda ananyora huko, then wewe unaenda na
Kuna zile ziko packaged. Ukienda super utazipata.
bro,
Hadi ile the grey one I think ni a bit expensive.
oh.
Eh.
Should try that. But sasa odoa, eh. Sasa mimi nikula odoa shad. Kwani mimi ni wa yule mrengo?
kwani shida iko wapi?
Mlengo gani? Kwani odowa na sex?
Mimi naonaga tu mama dem ndio akikula hiyo shit.
Already unakula kibiriti ndo tumbo yake moto. Chukua msoo atuambia nini? Hakuna kitu anatuambia.
Ah, whatever.
Ama unafikiria itaua maminyo?
See, not the minyo. That ka taste kuna venye huu hit different.
But watu wanakuwa weird.
So hiyo inaweza kuwa drug
We had some guy alikuwa anakula toothpaste by the way in high school. Close up. This guy alikuwa anatembea na close up kwa nini jacket yake sasa.
sana ilambaga tu. But nini husaidia na heartburn?
Anatoa na lamba. Oh, toothpaste.
Yeah.
Walai.
Hiyo ni hack nilijua. High school unajua tulikuwa tunakula beans mingi na hiyo beans hata nikaa iko inapikwa fit.
Magadi, sijui nini.
Yeah, man. So ulikuwa unaenda hapo kuna ma heartburn za ufala
Yeah.
Come to think of it, Relsas na hii dawa ingine Alsas inaitwaje?
ufala. Mi sijui dawa za ulcers.
Zina taste ka Colgate by the way.
Mi sijui dawa za ulcers, man.
Kuna Relsa na ingine Algicid.
Crazy.
Ulcers na maheartburn ya kunini
So
Yeah, but
symptom.
before tuende mbali, Valentine. The story behind Valentine depends on whether you are referring to the historical saint, the origins of the holiday, or the 201 horror film. So there are two. There's a horror film yenye ilileta hiyo shit.
Bro, si tupatie details. Hizo hatutaki kujua.
Okay. The Legend of Saint Valentine. The holiday is named after Saint Valentine, a 3rd century Roman martyr, while the Catholic Church recognizes several saints with the same two primary legends dominate the storyline. But
Sidhani ka ina ingiana na hiyo mata ya ama Catholic Church. Juu wasee hunyanduana hiyo siku mbaya sana.
well,
Next. Hiyo ingine ya pili ni gani?
the holiday and dark. Okay. Many historians link the date to an ancient Roman festival called the fuck? Lupercalia, which is Feb from it's a Roman thing.
So it's a Roman thing.
Inaanza Feb 13th to 15th. There's that pia. So it's a Roman thing basically.
Yeah. Crazy.
Not an African.
Not
These things are never African things, man.
Wewe nyinyi mjaanza kupigiwa kelele juu ya maua?
How?
Oh no.
Na nani?
Maua zinapelekwaga nani?
Wewe bana, those are your problems, man. Us we have other problems to think of.
Maua inaekewa maiti bana
Bana,
Oh
kwa grave.
wewe unaambia aje story ya maua, man.
no. You people are so you You people are so unromantic.
Hizo bado si African.
Ah, zi, but it depends, man. Labda si tunaambiwa msee anataka land ama anataka gari. Wewe unaambiwa unataka maua, bro. Inaitwa levels. Levels are different, man.
No, it's not levels.
It's levels, man.
Okay, hata hii gari ukibuy kupeana kama present, maua lazima itakuwa hapo. Do you know?
Yeah, zi.
While wrapping the car hivi na hizo vitu za gifts and stuff.
Speaking of which, so ndo umeniambia hiyo story ya CBK, wamesema sahii hizo do hataki pesa kuniniwa kwa hiyo nini ka flowers.
Bana jo, CBK shida yao ni nini na hii story na
Oh.
kati weke ka flower bana.
Juu ya ule boys anaitwa aje?
Na do nai ni yako. Boy mgani huyo?
Kuna huu boys recently ametengenezea demu wake bouquet ya do. But sasa unajua normally watu huweka manoti wameziroll roll zinakaa roses. So yeye ametumia vitu zinakaa lollipops akastick ma 10 5 hivyo coins, eh.
Ma coins. Yeah.
Ni huu boys mwenye yuko part of this group ya kina Abel Mutua.
Mjukuu shama nani?
No, the other one, this dark guy mwenye alienda Butita, yeah.
Butita.
But that's being creative, man.
Oh. Wala, but hiyo nayo unaweza wachwa. Wallahi, don't try.
Kwa creative. Ah, zi.
Do not try.
Ina depend na love yenyu imefika wapi.
Do not try, Oscar. Do not tempt love.
Coins. Bro, mi hata kwanza naweza weka mabobobobobobo.
Sasa ndio hiyo.
Kofi utapokea ukipeleka hiyo flower.
Wala. Yeah, juu kuna mse fulani nilikuwa na watch clip fulani, akona keja fiti. So yeye kwa floor amepanga ma coins worth 50,000.
Walai. Coins worth 50.
Coins worth 50K.
Because of why?
So ameitumia si ka decoration kwa floor.
I think nishaicheck.
Ushaona hiyo kitu, si ndio?
That's a wastage of money, by the way.
Hiyo ni flex, bro.
No man, it's art, man.
Which flex? Una 50K unaweka kwa floor ati ni flex.
Si ndo siku yenye kaki umana, bro, unakumbuka uniko
Unautoa kwa floor.
But ile hata kutoa ni ngori. Si, juu ameweka nini juu?
by the
Hii stuff inaitwa aje?
Kukiumana. Kukiumana shad.
bro man, determination.
Utatoa.
Yeah, kukiumana inatoka.
Aya, inatoka.
Inatoka. Hiyo 50K inatoka hapo vibaya sana. Yeah, man, but
Aya, sikia. CBK warns against cash flower buckets and on a whatever, whatever, whatever.
Ni buckets ama bouquet, bouquet. Bouquet, si ndio? Ni bouquet.
Bouquet ama
Bouquet, yeah. Shadi ameipata, yeah.
Bouquet. Okay.
but it does not matter.
Kama ni mingi, kama ni mingi, it's a bouquet.
Unaisema venye imekaa.
Kama ni mingi?
It's still a bouquet.
No.
It's a what?
Kama ni bouquet, then it's bouquets because there's an S, an extra
Bouquets, bouquets. Bouquets, bouquets ni nini?
Oh, at multiple bouquets.
I don't know, because there's an extra S.
It's a okay, fine. Inaweza kuwa bouquets, man.
Whatever. So that one and ornamental displays, citing mutilation of banknotes, threatens legal action against those who fold and roll or staple the notes.
Ah, man.
Bro, pesa yangu hata nikiamua kuichoma
Mse mwenye ako willing kupanga like 100K on a flower or whatever it is on a bouquet, ni mse mwenye hiyo ni pesa kidogo kwake.
kabisa kabisa
Anaweza ipata tena virahisi. So ukienda kwake umwambie ati, ah, you've spoiled it, sijui nini, ah, man, it's a flex. Plus, si hasa ndio replace do zenye zimeraruka.
bana. So shida yao ni nini? Lakini hapo kwa mwenye anaweza, watu wanajikaza huku nje, Oscar.
Do your job.
Saa zingine una hata do hiyo yako kidogo ndo ushaweka kwa flower ili uimpress msee. Yes, that shit happens.
But si ni love, love you work hivyo, man.
Hey, love doesn't know. Love itakuacha
Love, infatuation, kuna faces za love, bana. So ukifika hiyo place, hiyo point yenye uko obsessed, uko infatuated na msee, definitely hizo ni vitu utadu.
unabaki zero ili utengeneze money.
Yeah. Umepress. You know, unaonanga tu bank account ina dwindle like, but uko like, ah, see. But let me do it for the love.
Can never be me. Can it be you?
Na hujui kama uko mbele mtakula love, man.
Shad?
Wewe Shadu, unaweza do nini kaa hiyo?
I guess hii early heartbreak kusaidia watu wenye walikula heartbreak, serious heartbreaks wakiwa high school, washa experience hizo upuzi za love zote
Siwezi.
But hiyo kitu pia wase wengi huifanya for the clout.
for the cloud, si ndio?
But
Yeah, ni just clout.
Eh.
hata si story na heartbreak. I guess heartbreak ni part of the journey ya relationships na love.
Is it part of the journey?
Like huwezi ambia tu mtu ati we heartbreakiwa, achana na huyo dem before heartbreakiwe. And then video
It's a stage in the love process. Ni stage yenye lazima upitie.
lazima tu upitie.
Ah.
Yeah, juu pia kukuwa na msee haimaanishi utakuwa happy through and through.
Mi nakumbuka last Valentine nilikuwa napiga wase fulani picha, walikuwa na hiyo money bouquet zimetengenezwa hapo na mapesa pesa zao. So this guy alikuwa na flex, alikam na dem yake fulani, ana flex, anaongea ongea vitu mingi, napiga piga masimu za upuzi hapo ati ili tumuone yeye ni ule jamaa. So I just said, "Huyu guy," kulikuwa na mathao thao, walai mi nilitoa thao, walai
Aku realize.
Okay, na shuka alirealize at some point.
Na ulitoa aje? Kwani haiko inaonekana ati kuna there's something missing?
Azi, alikuwa ameitengeneza hivi, so si venye hiyo money bouquet ukuwa zimeendaga round hivi.
Yeah.
What you do, unatoa moja huko katikati, huko makatikati, hizo za katikati hivi, then unazi squeeze if hiyo nini, hiyo space.
Alafu hiyo do ukaenda ukaimpress nayo demu wako sasa.
Nienda nikanunua na chocolate nikampelekea.
A win is a win, bro. A win is a win, man.
A win is a win.
A win is a win.
Mi nilichukaga si mara ya kwanza. Mi I always do that, by the way.
Tuambie the next time msee akikam tupigie tu simu.
Si Valentine's inakaa hapa mbele.
Si ndio nasema wewe tu holla at your boys.
Because now what are you doing?
We just holla at us.
Kwanza CBK imekataa hiyo shit.
Don't worry, we holla at your boys. We tuachie the rest.
Okay, I see.
Hey, sahi, even us, we have people that we need to impress out here, man.
Manze jo, manze.
Yeah, so ni crazy. For me, vitu mingi zimehappen hii weekend yangu. Tuanze na Friday, man. The president was in town. Niambie mbona Kondele iko inapitika.
Bana jo, mi nilishangaa kuona hizo scenes bana. Nikashukia hapa tulikuwa tunaimba one time.
Si ni do tu. Mi I guess ni pesa waliendea.
Bana, msee anafanya mobilization ya huyu msee pia ni crazy.
Ah, huyo jamaa anafanya
Mimi
And then
kazi.
nimemtii.
ni ladies.
Then ni ladies, exactly.
Ah, sahi hadi maboy youth men tuka sisi niliwaona kadhaa, man. Wase wamejitokelezea nini na happen, man.
Huo jamaa manze.
Bro, man, me honestly, as things stand, huyu msee anaenda kula second term.
Aenda kula, but you know, huwezi wa blame pia. Unaona ikifika point fulani yenye unaonaga if you can't beat them, just join them.
But kuna msee fulani wa nduthi leo nilimpanda, alinibamba, alikuwa ananishow that bana, unajua hiyo two term tunasemanga tu for the hiyo period, hiyo do time ndo upatiwe hiyo do. Ukishachukua hiyo do kwa akili na unajua tu ni nini ama ni nani unaenda kupigia kura.
Yeah, by the way.
But so far jamaa ana opponent.
So far hana. Okay, wako
Ako nayo, wase wajajitokeza.
Nani? Si inafaa wajitokeze watu wajue, unajua hiyo ndio issue ingine.
by now wanafaa kuwa washajitokeza. Kwani how far is 2027?
At
How far?
Ndio
2020, 20, bado it's like a year and some months, man.
Bro, tushapiga January chini.
our president alikuwa anaanza kucampaign, hata anaingia hivi na ameanza kucampaign.
Tuko Feb. Huyu jamaa alianza kucampaign. This guy campaigned for 5 years ili akuwe president.
Hata sahii that is, hiyo ni campaigning anafanya.
Yeah.
Which is fine, man. Wacha wafanye kitu yake.
So we ni opponent. Huyu jamaa last time alicampaign for 5 years.
But to be honest, kitu yenye wase wana lack ni resources. Ingekuwa tu Kenyans wanaweza elect someone in just depending on kitu yenye msee, sera ya msee, I think ingekuwa better.
Kabisa.
Lakini wasee wetu, man, ni resources. Wewe unaleta nini?
But unajua hata tukiamua kukuchangia tukusupport tutaanza kujifanya venye huyu jamaa wetu alikuwa anajifanya.
Nani?
This guy Morara Kebaso.
So mnamaanisha
Morara ilikuwa tu hate, man. It was outright hate. Wase walianza tu kuchukia huyo msee for no reason.
It was hate.
The same thing yenye ili happen to Kasmuel.
Yeah, Kasmuel. But now you see Kasmuel, the people who hate Kasmuel ni watu wako side yao vijana. Au yes, aliswitch akaenda ile side.
Si juu already bana mshaanza kuhate msee na bado hajaruka ile camp. Sasa mbona nisiruke?
Oh, that's why aliamua kuruka.
Mshaanza kunichukia. Sasa mbona nisiende hiyo side?
hiyo time ya Gen Z riots, I guess, eyes zilikuwa out for nani ata lead hii masses.
Ata lead, walikuwa wanataka leader.
So wakiona kuna mtu anatokea hapo wanataka wakufinyilie vizuri.
Huyo.
Wewe tulia bana. Tulia.
We relax.
Relax.
Bana, alafu niambie we, mi hata mi sahii, man, Roots akiniita naenda.
Walai.
Walai naishia.
True.
Bro, adui ni poverty, bro.
Si ndio?
Adui ni njaa.
I don't know any poverty.
Si ndio nilikuwa nakwambia Timo, sijui niende hiyo meeting, niende tu huko bana, nimwambie bana mimi nataka tu do.
Man.
Huyo jamaa alini nice asubuhi.
No mse.
So nilikuwa namshow tukienda Nyamasaria nikamwambia, "By the way, kuna mtu anaweza nipea access ya place Ruto yuko. Lakini sasa kuna haja niende nikae mambo leo na sipewi hiyo do ya Nyota juu mi sikuwa nini kwa hiyo story ya Nyota."
Yeah. Uli apply hiyo shit?
So niliapply wakanikataa juu niko na Hustler Fund.
Oh my God. Uli apply do ngapi?
Hawakusema ni do ngapi, ulikuwa na apply tu ile phase ya kwanza.
But si mse alikuwa ananiambia kuna categories unaweza choose like 25.
I guess kuna categories.
But still zote huwezi qualify for kama uko na Hustler Fund.
Kama uko na
The highest
Additionally wako na number of people wanachukua per county, per area.
The highest amount mse unaweza apply ni ngapi?
Ilikuwa walisema ni 50, but so far I think watu wana receive
Upewi hata hiyo chuani.
Juu me, to be honest, I was asking myself, man, juu kama una applyia like 25, 25K sahii kwa na hii economy ya sahii itakusaidia kudo nini?
44, 22, 22.
Piga sherehe.
Hata ukianza tu kubajetia tu hiyo do, man.
Shika gadget.
Budget gani?
Utashika gadget gani?
Ama kuanza nini biashara tu hizi ndogo ndogo.
Gani?
Mama mboga.
Ukitaka groceries.
Si kila mtu anaweza kuwa mama mboga.
Exactly, but si kuna every kind of business for every kind of person. For hiyo do tu kuna kitu tu uko interested in, kuna kitu unaweza anza na.
Mi kitu nilikuwa nataka, nimetamani sana watupatie budget yenye wanaweka naye event, to hold the event, to host the event, vis-a-vis pesa yenye wanapeana. Niko sure hii budget yenye wanatumia to host the event ni do mob sana.
Ni mingi mingi.
Yenye wakisupplement na hii do yenye wanapatia wase, inaweza kuwa do fiti.
Other than that, hii 6K inaenda wapi? Juu alisema ni 50, karudi 44, so ni 22, two disbursement. So I'm wondering hii 6K.
Of which the second installment pia
Uko sure hata kama unaenda kuget.
hujui. Wewe yenye umepata ndo chako.
Hivi ndio nini ilianza. Inaitwa aje?
Ile youth something.
NYS.
Oh.
Hivi ndio NYS ilianza. Ilianza tu vizuri and then all of a sudden tukaona tu dust. OP pia itaisha hivyo. Unaona?
But hiyo do ni do mob, man.
It's a lot. So Shada alikuwa anasema ati yes, juu aende tu hapo then aende ambie Ruto ati mimi nataka tu do ndimenileta hapa.
Cheki msee ashaanza kuchiu kibiriti na nilikushow.
Yo, si tuendelee.
Wewe azi bana. Wewe utatuchoma hata hapa.
Zi ya mcho.
Ama unafikiria ukichiu kibiriti ndo utapeana points fire?
Unataka kuchomwa?
Ah, cheki msee.
Oscar anadai kuchomwa.
Msee ni cheesy ba. Yeah, but ni crazy, man.
Wewe unadai kuchomwa.
Kama aje kwanza.
Don't spit fire hapa kwanza. We, hebu ati alikuwa nakushow anapelekwa hapo ndambie Roots nini?
Ati ajui aende, si hata anapelekwa, ajui aende, as in ati aingie tu ile stadium naende kwa Roots amwambie ati mimi nani do nimenileta.
Bro, before hata uaccess huo msee. Na sweat bana.
Unakuwa creative.
Timona vile na sweat. Wacha kula kibiriti hapa.
Why is this guy sweating?
It's so hot, man. But anyway, yeah, kuna kuaccess huo msee si rahisi vile unafikiria kwanza. Tulikuwa na wewe ile event.
Unakuwa tu unakuwa creative tu.
Tulikuwa na wewe ile event ya Lab Fund. Uliona vile ilikuwa? Eh, man, si easy. Si rahisi.
But this ungeenda hapo alafu umwambie wewe unadai tu do.
Eh, bana, kwanza kuna msee mwingine naye nikaa alikuwa shatu mark. Kulikuwa na oria fulani bana, ni NIS ama ni nini gani? Ni NIS I think, si ndio?
Wewe ni NIS.
Ametusukuma. Ni wale wase wenye wanakaa kama wamejipin na mabinduki mbili na wako na hizi magari za black black. Ama hadi nikamuuliza, boss, unaona tuko na kamera, kwani unafikiria tunaweza fanya nini? Si tuko kazi. Ikafika point akacheka tu, aliona yeye pia sasa by the way amezidi.
Ni too much.
Amezidi. Alianza kutusukumia wapi? Mali tulikuwa tumepark. Yeye ndo alitutoa place tulikuwa tumepark, si ndio? In the first instance. So maybe I think like se wakifika mahali ndo maana hao kama wengi. Nikawa na identify two target.
Kila mtu na target wao.
Kila mtu na target yake.
We deal na hawa we.
We si deal na hawa, angalia tu huyu. Na ni kama ni tu individual. We focus yako ni huyu, we hivi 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 hivi. So usidhani yenyewe ase, bro, usijoke na presidency.
Ah, you can't. Huwezi fika kwa huyo jamaa.
Huwezi, man. Kwa access home ni it's not easy.
Then kuna hao walikuwa wametulia tu, wao watembei tembei ovyo ovyo. Kuna mwenye nilibrush against yeye pia nikasikia guns hivi. Na hata hakushughulika na mimi. Yeye macho ilikuwa tu hiyo side ya kwenye maprezo wako.
Pali roots yuko.
Nilidhani hata ataniangalia huyu jamaa anataka kuninini gun or something.
So,
But mse nini ya nini ndilikuwa discreet vizuri sana. Ya Uhuru. Yeah, kulikuwa na, unaona hii team yenye inakaa sasa sijui ni Reke ama ni wagani. Hao wenye huka RDU wenye huvaa mask na wanajinini hapo mbele ya Roots.
nini? RDU. Wale walipiga watu risasi kwa baba kwenye baba.
Bas. Time ya Uhuru huko unaweza ona wase.
By the way, hao watu hawakuwanga wanaonekana. Hao watu wameanza tu kusurface.
Na unajua wase walikuwa wapi? Kulikuwa na anytime Uhuru alikuwa anatembea kulikuwa na Prado ya grey. Window tinted. Ziko quarter, zimefunguliwa tu quarter. Asa walikuwa wanangoja tu kitu ifanyike. Bana ndo unaona hata kwanza watoki guns tu ndo unaona zinakuwa pointed out. Already washawaambia wase tuko around, msijaribu ish hapa hivi. By the time watoke ni kitu serious ndio imefanya wase wakatoka.
Roots, siku hizi hao watu wako tu everywhere bana. Wanashika hadi watu sijui, that's not good.
Everywhere, man. Ai bana. Ai. Si Kasmuel nakumbuka akisema time fulani alishikwa na wase. Kuna story fulani alikuwa anasema, I think time kulikuwa na nini fulani, ilikuwa Piny Luo ama nini hapa Siaya.
Hao wase.
Kulikuwa na tournament fulani hadi Museveni akakaa nini nini.
Nakumbuka the tournament.
Yeah, so yeye alienda ka breach protocol. Akashikwa. So kushikwa akaingizwa kwa gari ya wase, sijui akakuja akatupwa sijui wapi, just along the road. So ile design yenye anatoka anasema, ase bana wake wameniachilia. Mimi nilikuwa najua naenda ndani. Wacha niwapatie 5K. Sasa ni ile anatupwa nje ya gari kame amerusha hiyo 5K hapo ndani. Juu sasa amefurahi bana. So ameni release.
Aliona tu hiyo pesa ikitupwa nje. Oh, like bana bro, hatuhitaji pesa yako bana. Si tuko Yeah, man.
Ah, those people are being paid bana.
And maybe most of them wanaido pia maybe for loyalty, kukuwa tu loyal na vitu kaa hizo.
So nilikuwa na imagine kitu ka what if our police officers wangekuwa hivyo kama hao.
Ingekuwa kitu fiti. But wase wengi wangekuwa ndani juu kuna wase wengi pia wametoka juu ya hongo.
Actually the reason why raia hata hawakuwagi so strict ati tema wa police officers or whatever, whatever, whatever.
Juu wanajua, man.
They know. Si ni wewe nilikuwa nakushow hii kitu iko ndani yetu hata. Ile design ukishikwa ni yani hata karao hakuombi hongo, ni wewe ndio unatoa hongo unasema bana you being a victim.
Wewe ndo una offer.
Unakumbuka tukishikwa tukitoka Nairobi kwa nini? Speeding. Huyu jamaa sijui aliingia place ya 50 na 90. Akasema akasema acha nipe watu kidogo.
Wacha kuni expose bro. Ah, mi nililipa fine. Huyu msasi wadanganya. Nililipa fine.
Ile ilikuwa fine.
Si kuna instant fine. Si lazima upelekwe court.
That one was fine. Uko sure ule mtu ile ilikuwa hongo bana.
Sasa wewe ndo ulilipa hiyo do ama ni mimi?
Ile that one was not fine. Ile ni hongo.
Nikuulize nani alilipa?
Na nani alichukua na nani alikuwa hapo?
I am a law abiding citizen. Mi nilipatiana fine instantly.
No, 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 no. No, I don't think that was fine. Ile venye mlibra, ile haikuwa fine bana. No, that's how you call it nowadays.
I'm a law abiding citizen bana. Mi niliambiwa lipa fine ni ya hii pesa nikalipa.
I don't think so. So hii kitu iko ndani yetu. Unaona, iko ndani yetu.
Yeah.
I don't know venye itawahi toka. Yes, then itawahi toka manze. We'll just learn to live with it pole pole.
Pole pole, yeah.
But then, kuna jamaa wa matatu aliwahi niambia issue si polisi, ni abiria.
Crazy.
How?
Yeah, si ni abiria ndo kona haraka.
Yeah. Other than that, abiria anataka kubargain. Inabidi number one ujaze gari fiti ndio upate dojo. You want this money. So
Matatu gani siku hizi abiria ubargain? So unaingiaga kwa ushaambiwa ni 50 50 50 50. Sidhani kama sio ubargain.
we unapandanga matatu ukienda wapi?
Huyu jamaa hata hapandangi matatu.
Si
Huyu jamaa shida yake ni nini?
nikuulize bana, si ati niko out of touch na hii world pia. Si. As in kitu nasema ni si wase huu nini si prices
Watu ubargain bana.
Wewe hujaonaga hiyo meeting fulani watu kuwa nao nje hapo na conductor before ingie kwa watu? Hiyo meeting wanasemaga nini? Tuko watu wawili.
Hata nikushow. Unaona nini? Gari inafaa ibebe 14. Wanafinya inafika, wanafinya inafika sijui what is it 1 2
14 seater, yeah. Tuseme tu sambaza.
3. Siku hizi kwanza inafika,
Sambaza ni kaa 4, si ndio? Ama ni ngapi? Sambaza ni 4, si ndio?
ni tatu.
Tatu.
Ni 3. So that's an extra ni 2 ama 3?
1 2 2 2
Ah, two.
2.
Kuna moja hapo karibu na konda, then moja nyuma.
Hapa na hapa. Yeah, 2. So an extra 2. Huko nyuma inafaa kwa wase watatu wanaweka 4, si ndio? So extra 3. Hii mbele nyuma ya deri inafaa kwa wase wangapi?
3 wanaweka 4.
3 wanaweka 4.
Wanaweka 4. That's 4 already. Huko mbele inafaa kwa deri na mse mmoja wanaweka.
Hizi wanaweka hadi 3. Nishabebwa kwa matatu nikiwa mbele na tuko hapo watu wanne plus na dere mara kama tatu.
Hiyo ulikuwa unaenda wapi?
Hizi route za Sondu. By the way, inahappeningi tu hiyo route.
Hiyo ni crazy. Hiyo na ni crazy.
So jamaa alikuwa ananiambia hongo tu lazima polisi atachukua juu number one, every stage kuna wale wase wanakungoja tu, unachukua abiria unampea yake. Otherwise usirudi kusimama hapo.
Hiyo ni crazy.
Hiyo ni minus.
Hiyo na ni crazy man. But lakini si ati wanapatiananga so 50. Haikuwa ni domo.
Hiyo ni mingi. But there's another guy alijaribu that business, alinipigia hesabu. By the hata gari yake ilikuwa towed away. Alichukua on loan ndio aanze hiyo business. Jamaa alinipigia hesabu, yani in a day anabaki na 200.
Walai.
From minus za kila kitu, na yeye pia alipigiwa hesabu, makarao na sacco.
Fuel, ulipe dere, ulipe. But it's crazy. Alikuwa
Sasa sacco ndo ilifanya gari ikakuwa towed away juu ange manage.
anapiga long distance ama?
Yeye hata hakuwa anaendesha, so I guess hii ni one of the mistakes alifanya. Yeye amepeana gari.
Ndo nauliza gari yake ilikuwa inapiga long distance.
Long distance.
That's the problem. Juu town service hapa ase nasikianga ase wana make do yao by do yenye mdosi anataka by around 11.
Wanakuwa wamesha make.
So from 11 to hiyo time yote mse ana make tu pesa yake sasa.
That's why wanapeana squad, kila mtu atengeneze do.
Yeah, but somebody was telling me it's a good business. Yeah, tao.
Ina depend na route gani una nini.
Kwanza alisema hii ya Manyatta iko lucrative mbaya.
But na ndo uingie hiyo route mse, lazima utumie do.
Ngori.
Oh.
Town service hawezi ingia tu hivyo.
Ati wewe umeleta gari, umeweka tu kwa noma.
So okay, kuna cartel ama nini?
Definitely.
Definitely kila kitu ni cartel. And then kitu ingine pia niliambiwa most of hizi magari zinachapanga town service ndo maana hata wazishikwi ni za makarao.
Like maybe hata ni makarao ndo wako.
Mi najua kadhaa kama tatu already za manyata zenye ni za makarau tu fulani hapa Kondele.
Alafu zinakuwa old zote, mbona?
Bana, hata mi ushindwa. Au wanabaigi second hand, hata third hand, hata fourth hand.
Hawezi.
Ya zenye zishachapa nini Nairobi and then zinarudi huko.
Zinarudi huko.
But hata huku tunafaa kuwa na hiyo nganya culture. Sijui mbona tuna. Though ile day ya drift niliona mama tatu kalikali zilitokea. Uliziona?
Zile I think zimetoka Nairobi, Kisumu I don't think.
Yeah, zilikuwa zimepimpiwa fiti.
But nasikia Kisumu it's about the money and the distance. You know Nairobi hiyo busy kuna do. Hawa watu spend do kutengeneza hizo magari bana. Msee ananunua lori sijui milioni ngapi. Ana kuitengeneza tu ikue hiyo mat tena. Ametumia milioni zingine kadhaa. Alafu nataka kuileta kwa barabara. Kisumu nimesikia pesa pia circulate vizuri. Unaona?
Unahitaji like 14 mic. But hiyo biashara Nairobi pia labda yuko tu ya kuosha do.
Yeah. Nashuku sana sana.
Juu msee alinipigia mahesabu, I'm like, labda yuko ya kuosha do. Yeah, so kuna hiyo nini, tumedigress. Anyway, president alikuwa mi wasewaka, nilishtuka by the way. Hiyo Friday mi nilishtuka. Reception yenye msee alipata ilikuwa crazy.
But
Alafu na hizo ma promises zenye alipatia Kisumu, acha nizione. Umse niko na list hapa.
Is it the crowd ndo inafanya ana make promises ama anakujanga tu already akiona?
Definitely kila mtu yuenda na lazima ubebe ka goodie bag fulani ya kufurahisha wasee wa huko.
after kutuita wapumbavu.
Na mimi niko sure atazifanya, ngoja uche utaona.
Atazidu.
Yeah.
So
But by the way, huyu jamaa ndo reason mimi si ati na huyu msee mimi ananaisingi tu. Hata kama sitapiga kura ama nini, but Ruto tu yuko na everybody yuko na weaknesses zake, but our president bana.
mi kitu mi husema time will tell, man. It's only a matter of time. So Kisumu focus, commission, promised projects commissioned, promised by President William Samoei Ruto. Cash 44 billion allocated to build 14,000 affordable housing units, 20 modern markets, and 10,200 bed capacity student hostels, creating jobs for over 15,000 young people. Number one, hiyo ni point one. 15 billion allocated to build roads in Kisumu. Oh, sorry, 5, not 15. 5 billion allocated to build roads in Kisumu. Construction ongoing. Kuna mabarabara zinajengwa. Mi yenye nimeona ni ile ya Miwani tu. Kuna ingine?
Riat.
Kuna Riat inaundwa.
And then rural areas wana airport hapa.
Hiyo ni Riat gani hiyo?
In fact ni Riat yote, Riat airport to Riat mlima huko juu kuna hiyo barabara wanataka kutarmac.
From where to where? Oh, hiyo yenye ilikuwa inaenda kwa Rao huko juu.
Additionally roundabout ya
Mambo leo.
Western, inaitwa Western ama hii yenye inaenda Pipeline. Kuna hiyo
Hiyo down. Hiyo barabara wanaunda.
barabara inatoka kwa hiyo ghetto iko hapo kando.
Hii yenye inaenda na hii yenye inaendanga Kenya Port, hii ya Nyanza Z ilikuwanga Cabros.
Hiyo ilitengenezwa. Yenye inatoka roundabout ikienda nini? Kenya Pipeline huko Kok.
Yes.
Hiyo si ilikuwa tarmac. But it's been how many months?
Wacha itarmac.
Two ama one month.
Ama ni juu ya hiyo nini ofisi za nini EAC, East Africa Commission, siko sure. But anyway.
It's possible, but mi nilikuwa nafikiria ni hizo kampuni ziko hapo tu zili liars wakazitengeneza juu zina end tu hapo, barabara ina end around Coca-Cola hapo. Haipiti Coca-Cola.
Haipiti Coca-Cola.
But
But hiyo barabara inafaa kufixiwa, man. I feel like ita open up hiyo area.
mi hata inanikalianga intentional.
Mbona?
Kuna time nimechapa lap huko ndani along the lake by the way. Huko kuko tu fiti. Kuko sawa.
Kama hii ilikuwa inaitwa Local Beach, sijui kama bado iko.
Iko.
Loko bado iko? Oni bingo ilifungwa.
Obingo ilifungwa?
Yeah, nasikia floods zilikuwa inawasumbua hapo vibaya sana.
Nilisikia another guy alichukua sijui.
Oh, crazy.
Aliichukua, I hope ataitengeneza. Juu floods unakumbuka hizi clips fulani zimekuwa zikitembea, magari zilishindwa kuaccess nini nini.
Hata I think jina isha change.
Juu hiyo route iko na manini beachfront, lakefront fiti. Yeah, so kuna hiyo and then kuna 950 million allocated to modernize Moi Stadium into a state of the art facility.
Yeah, ishaanza hiyo.
Yeah, hiyo nine ongoing. And then akalay the foundation stone for phase 2 of the 401 unit Kanyakwar affordable housing project. I think hiyo inaendelea. Akainspect pia hiyo Kanyakwar affordable housing. Akaongelea hii history ya extension of SGR to Kisumu to begin March 20th, 2026. Tutangoja kuona.
And then 40 450 million hiyo Nyota funds to be disbursed to Kisumu youths and others from Siaya and Homa Bay. Hiyo I think wameifanya on the day yenye tulikuwa tuna record. And then 3 billion allocated to Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital to elevate it to level 6.
3 billion.
3 billion, yeah. Yeah, so ana try, man. He's trying.
Hizo vitu zinakaa reasonable. It's not compared to the things alikuwa anasema kwa campaign na vitu anasema saa hii, this one seems more reasonable. Zile vitu alikuwa campaign zile za sijui gas itakuwa sijui pesa ngapi.
Nini alisema campaign? Ah, ile time nayo sijui by the nini.
Si alikuwa na sera, man.
Ile times.
Nimerealize campaign, yeah, actually campaigns people just say things for the sake.
Ah, Yeah, man.
But these ones naona, even if it's politics, manze.
But that's politics. Yeah, you know what to say at what time.
And he knows how to do it.
Yeah, hata sahii unaweza pata hizi vitu, most of them maybe anasema tu juu anataka arudi for a second term na anataka Nyanza impatie kura.
Huh?
Because the guy alisema anataka akishinda ashinde this time na about 2 million votes.
But hizo vitu zingine zilikuwa underway, kama hiyo SGR ni kitu ishakuwa planned before, si kitu tia analeta sahi.
I feel like most of these things were planned before.
Even the Moi thing.
Most of these things, ina depend na during time yako ndo labda implementation imeanza. Unacheki.
Hiyo ndo kitu napendea huyu jamaa.
By the way, angeamua pia angezikanyagia, angezi nini.
Juu sera zenye walikuwa nauza first term wakivai
Na Jaden.
na Jaden, hiyo time a good number of them yeye ndiye amekam kuzinini hii time yake ya kwanza
Yeah.
Kuziimplement.
launch.
Ah, bro, lakini pia tena inaweza kuwa initiate projects mingi ndo doi cash
Ikuje.
But still at the end of the day we have the projects tunaziona.
flow ndo tena pia ona vile unakula. Bro, for me it's not even a matter of projects.
You still
For me it's quality work. Isikuwe tu ati ni project tu imefanywa.
Yeah, and they are quality affordable housing city tuna.
Hazijaisha, gani imeisha? Mi nangoja yenye itaisha hapa Kisumu tuende to inspect.
Lap Fund. Si ninyi ndio mlienda Lap Fund?
But so far hata ukizicheck.
Lap Fund haikuwa national government. Lap Fund was between the county government.
Walai.
County government ilipatiana land and then the Lap Fund ilikuwa ina nini?
Oh, funded the nini.
Ina fund the nini.
What hiyo yenye iko kando ya hiyo yenye mlienda kulaunch.
But so far si kwa ubaya.
Kando zake kuna zingine hizo?
Anderson pia ni kuna CPA, Lap Trust sasa.
Oh.
Oh.
Sasa pia ni county government na yenye ni ya nini, gava national government ni hiyo Lumumba.
Hii ya Lumumba hapa hivi.
Yeah.
Opposite Lumumba.
Alafu na pia kuna zingine zinajengwa Kanyakwar.
So hizo wakanya kwa ndio Roots alienda.
Yeah. So hizo ndo tuta nini? Hizo ndo tutaenda tu ikiisha tutaenda tuangalie.
But
But so far I really love what's going on at Anderson, man. Oh, the Chinese contractor is doing a good job, man. Hata vile amezipaint vile sahii ina change hata face ya hiyo area, it's like, yeah, man.
so nyumba ziko sawa. Hiyo dem mlienda kulaunch mngenunua moja at least.
Cheki mse. But kitu yenye na ina nini, kitu yenye inani worry about this affordable housing ya national government, man.
Bed sitter.
So for me I feel like gava ingecome tu out straight. Juu first of all hizi vitu zinajengwa kwa public land. It means ni sisi kama public tuna own your land. Then number one. Number two, wase wanakatwa salary ndo hizi projects zifanywe, but still you go unaenda unalipia ndo upate keja yenye pia nilikuwa na understand sijui ukimiss kulipa was it a month, in a month hiyo nyumba wana repossess. So kuna maswali, man, kuna maswali about that thing.
I guess maybe pia macartels wameingililia. But eventually I think in the long run itakuwa tu sawa.
Hey man, it's done, man.
To the whole Kenyan economy. For instance, rent kushuka.
Rent nayo zitashuka, man. Sahii watu wenye wana nini in real estate, hey, they're in for a rude shock, man.
Sahii watu wanataka kuzibuy waende wazibuy tu.
Yeah, but
What, bana, this is our real estate ni makate.
Wanataka kurent waende.
What if they go and buy those houses?
yeah, it's to be you'll find out pia tena ni
See, they just buy.
They'll go and buy.
it's the same circle tu.
Yeah. Wanaenda wananunua na wana hike prices.
Alafu hata hike prices, they'll do kile kitu yenye kila msee anafanya sahii, convert them into an Airbnb.
Yeah, by the way. Kwanza hiyo ya Makasembo, hey, Airbnb zimejaa hapo kadhaa.
True.
Just convert them into an Airbnb and that's it.
But mniambie huyu gavana wetu ako wapi bana? Gavana wa Kisumu sijamuona kwa hizi vitu.
Man, ay, man, see, maybe ako out of office anafanya some nini visits or whatever, still on official duty though.
Hey.
I wonder.
But yeye toka kitambo hajakuwa loud, hapendi the public eye vile.
Mi kitu nilisema, huyo msee time yenye ataongea, people will listen to what he'll say.
Hata kama.
Mi tu hiyo ndio kitu nilisema.
But he never talks.
Time ataongea sasa atasikia.
Mi hata unasema amenyamaza na mi najuanga tu amenyamazanga.
See, okay, anakwaga mtu chill, but the fact that the president ako around, amekuja twice. Oscar was talking about the other visit, sindio? When he went to Uzima
On Friday.
on Friday.
Yeah.
He came back again, actually, on the day of the recording, sindio?
But what do you want him to say?
Me, I know when the president amekam area yako, the MP should be there. From the MCA to
But let me ask you, what's the work of a deputy governor? See, time yenye the governor is not present, ndio una step into his shoes.
But yeah, governor wetu inakaa intentional.
Ah, see, it's done. I doubt if it's intentional. But also you never know, man.
Yeah, you never know.
You never know, because with what is happening in ODM, I think wase walimeet hiyo familia ya the Odingas sijui hii weekend too.
Walimit when? Oh.
If it's not Saturday, then it's on Sunday. Yeah. So sijui walielewana aje, we are still waiting. Winnie hajaongea. I think so far mtu anatoka kuongea ni Oburu na aliongea leo during hiyo Nyota thing. So yeah, let's wait and see if they came into agreement.
Winnie alidiscredit nani bana, anaitwa aje, Sala.
Ni sawa.
Alimdiscredit VC.
Alisema.
Shangaa kwani ni beef gani inaendelea between the two.
Hadi mi nashindwa manze.
Ama ni political move tu.
But ni politics. Ni politics too, man.
But this part where Winnie was talking about Salah saying he was there when the dad was dying and whatever, whatever. And Winnie said that's a very false statement. Unajua that was so sensitive, by the way. This is Baba we are talking about. Winnie alisema that's a lie.
Si, alitafuta tu kitu anajua this will stick. Hii ita punch fit.
But Salah pia anajua kucheza politics. Hiyo time alikuwa Turkana alisema, "Bana, sisi wote ni watoto wa baba." So some of us were adopted by him. Sisi wa Kenya wote ni watoto wa baba. So sijui, but I feel like ase kuna game tu anacheza bana. Na sisi ndo tunabebwa for a ride. We don't know. Juu hata nani during
Wanataka kusplit Luo politics.
Maybe, you never know.
This guy
During time hii time yenye gava ilikuwa ina present hii condolence book, sijui ni book ama nini, memoir ya Rao kwa nani, Mama Ida. Si Mama Ida alisema yeye hata kuwa anajua story ya, ajui pali story iliandikwa ati Rao aliandika ati andikwe akuwe buried in 72 hours.
Bana alisema hajui.
Ajui hiyo story ilitoka wapi.
So yeye aliplay tu along.
Then someone
So anaplay aje along na it's ni story ya family yao?
You know, to me
I guess ama ni national intelligence. Maybe wali analyze wakasema for it to go well, it has to be done within 3 days.
tumzike after Na nashuku hiyo kazi yote ilikuwa intelligence services.
I guess hapo.
Yeah, hiyo kitu yote ilikuwa tu intelligence services.
Then someone said, I can't remember who, but alisema if Mama Ida didn't know about the 3 day, the 72 hour thing, there's a lot that she doesn't know.
It's true, man.
There's a lot that she doesn't know.
But there's a lot at play, man. Juu ukiangalia tena during period ya baba, Salah alikuwa anatembea na baba. But hakuwa ametokea vile sahii ametokea. Mbona tu
Mpaka watu walikuwa wanajiuliza huu nani, then ajibu aseme
mbona tu sahii tu sasa is all out tu yani.
And that
Guns blazing, sijui juzi tu ndo wamekuwa Kericho. Sijui nini nini. Hadi akasema ati hata mkiita NDC au watu wenye wanaambiwa wako na pesa watawanunua. Mimi ndo niko na pesa, kujeni kwangu ndawapea pesa.
Na hiyo pesa ako nayo. Do you know that guy, hata reflector tu yenye huyu jamaa anapeana. Mi najua wanasiasa wanapeanaga hizi the cheap reflectors hizi za green and whatever. That guy anapeana very quality reflector yenye anapea watu wa nduthi. Very quality. Hata pesa anapea tu kwa ground si chini ya thao. Si ndio
Nimesikia na mwaga do.
Yeah, si chini ya thao. Mkipanga line hivi, si chini ya thao. Ukitoka hapo unatoka na thao kani kidogo.
But I guess hii kitu unasema by the way, me I think ina make sense. Yeah, there's something bigger at play.
Yeah, there's something big at play, man. See, unajua most of the time tumezoea tu kuangalia tu, we can't see beyond our nose. But kuna vitu mob, man.
Me, one thing I said, one thing I said, I don't care how it goes.
Nitaenda kupiga kura. Nilisema sitapiga, but now that Baba is not here, I'll go and vote, and I'll vote for Ruth. But what I wanna nini, hii pesa ya campaign hii, I'll eat it because it's our money.
Oh, man.
Ah, no, I'll eat it.
200, 300 is not money that can change your life.
No, not the no, leave that one about the 200 300 ya kwenda kupanga line. No, I'll just join a politician's team. There's a politician I'm targeting. Nishaingia kwa timu yake huko. Mi nitakula pesa yake.
Hawa sio watu wangi do. Me, I'm telling you, I'm just being honest.
Walai. Walai.
Na pia kama wanatoa do, hiyo do yupotelea tu mahali huko juu. It never reaches. For me, one thing I always say, man, I don't want to be close to power, but hauna influence.
No, that's the problem.
Na wase wengi wanapenda hiyo kitu, bora tu ako kando ya msee tu, yani to them that's enough.
I feel.
But to me I always feel like kuwa na influence, ukiambia huyu msee kitu anaweza sikia.
Anaweza sikiza.
Unaona?
Hii politics ya open air politics ndio ina influence, I guess. Inakuanga tu ya kunini macho.
Uko tu hapo.
Ah, si ni wase wengi na mi waona msee anataka tu apigwe picha kando ya msee and hiyo that's enough. But for me I want kuwa na hiyo influence, kiambia msee bana ni hivi na ni hivi.
Anasikiza.
Well, in the current world unadhani nini na inapeana influence?
Power, money.
Money.
And then also at times inakuanga tu being at the right position at the right time.
At the right time.
Your social network. Watu na venye nani alikuwa anatushow. Mtu tu anasikia this guy is doing this and then ana pop up anasema, "Ah, I have to support this guy."
Mike tu. Yeah. Most of the time ni tu being at the right nini. Na time zingine yukuwa luck, time zingine yukuwa grace. Juu unaweza kuwa kwa hiyo position, it doesn't mean ati Timo kujipata kwa hiyo. Maybe ni juu uko na grace na uko na luck ndo ulijipata hiyo place at that time and in that moment. Unaona?
Kasmuel, a good example. Kasmuel.
Yeah, Kasmuel naye sasa yake, by the way, yake ilikuwa grace na luck.
Kabisa.
Juu kulikuwa tu na hiyo nini, alikuwa tu at the right place, at the right time, at the right moment.
And he akacapture Baba's attention.
Na favor ikawak tu. Si hata Baba's attention.
Favor ikawak.
Alicapture the nations bana.
And
Ilikuwa the entire nation bana.
walai, watu people were like, who's this guy?
Ilikuwa Kenya, man. Eh. Wasa wakaanza kumcompare na Malcolm X, vitu kaa hizo, unacheki. We maandamano ngapi umeenda hata mtu wa kamera nda kupige picha utoke kwa
Wakuoni.
Hakuna, man.
Manze, it was grace.
Yeah. So ni grace tu na luck pia. Pia ndo inawaka kwa favor ya wase.
But in the campaigns coming down, see, it's just hata hiyo 200 hao watu wakiichukua, si ni pesa yao anyway.
Hiyo ndio kitu wase wanafaa kujua.
So what should they do?
Politics mbaya, siasa mbaya, maisha mbaya.
Eat it if you can. If you can eat it, eat it, bro, man.
Then go and vote with your brains out.
But what I don't like is now when these guys start using goons.
Masangwenya.
Si Sangonya.
But they have to have goons.
There's a difference between Sangonya na goons.
And goons.
Yeah. Unatumia goons, unawapatia do. Okay, fine. Kwanza msee alisema, and this thing is going to, ni true. Between hii period until time yenye wase wataenda election, crime rate inaenda kupanda.
Sana.
Juu hawa magoons ni hawa politicians watakuwa na waprotect. So you can't touch them. And then after elections, bro, wanaenda kudeal na hawa watu. So kaa we ni goon hapo nje, jua tu unatumika.
After that, sa wanaanza
After that,
now there's no one protecting you.
Yeah. So ni crazy.
Then there's a rise of goonism in Nyanza politics after Baba's death. Nimerealize Baba akiwa hai, hizi mambo za goons, by the way, hata kisikia sijui umechukua goons wameenda kufanya fanya nini, I guess kuna venye angekuita tukaanda kuambia acha hiyo ushenzi. After his passing, hii mambo na goons imekuwa so
Yeah, so hiyo kitu nimeisema over and over. Hii 2027 ndo wase wanaenda kuchapana. Just look at the party nominations Homa Bay. Msee anakatwa mkono juu ya nomination, grassroot.
Bana. Juu ya nomination. By the this thing will be crazy.
Grassroot.
Mtu anafungwa hadi kwa mti.
Juu ya
Bro, anafungwa hadi kwa mti juu ya nominations bana.
grassroot. Wachana hata na grassroot elections. Si nominations, elections.
Oh yeah, party leaders and stuff, grassroots.
Yeah, grassroot. Ilikuwa grassroot. Sijui chairman, kukuwa tu chairman wa ODM sijui area fulani.
It's going to be rough and messy.
But this thing mi nilirealize we couldn't control it ile period yenye I think ilikuwa year gani yenye Baba alikam Kisumu for Jaramogi. I think it was the Jaramogi Oginga Odinga Memorial or something.
Ikifanywa pale Ofafa. Unajua wase walisnatch hadi simu ya msee.
Ya baba. Walai.
Walai.
How did they get the phone?
Bro, kwani kuaccess msee na crowd?
Simu ilienda hivyo.
Baba by the way, watu walikuwa wanamfikia.
Simu ilienda. The guy had to, sijui, but kuna do, there's amount allegedly ilibidi alipe ndo simu irudi.
Ndio simu irudi.
Eh. Na wase wangapi bodyguard wa huu nini wa Migori, si alitolewa hadi nguo.
Walai.
It's crazy. You know we are feeding a monster hapa nje yenye itatushinda kucontrol.
Yeah, because ni sisi tuna sponsor our goons and then kama unaweza chukua simu ya baba, bro, sikujua ijua hiyo story.
Mi nakwambia it will be fire, it will be messy, it will be loud. Odera alikaa hapa akasema kama una do, kaa home.
Natural progression.
Kaa tu mtaa.
Yeah, kaa una do hii 2027, we kaa home.
Na hata me I feel like hizi places za, okay, hawa watu watakimbilia hizi mamia mbili, sijui mia mia, wanafaa wakuwe cautious juu hii mambo na goonism itakuwa juu. Watatoa tu doo hivi, huo jamaa anatoka hivi, goons are there, unaweza jipata kwa hiyo crossfire.
Hata nani, si it's alleged Oketch Salah during ile ODM sijui nini hapa, ile ilikuwa Nyanza, si ali lose do, alipoteza mamita alleged
Linda ground. Yenye alinyang'anywa.
na mambogi.
Bro, by the way, mbogi huwezi control.
You can't control those people, man.
You cannot.
And even the people who think they have influence over those people, you're in for a rude shock.
The Al Capones.
You've created a monster yenye dealing with is going to be hard.
So mi hiyo story yote inafanya na imagine tukiachana na hao politicians, chini ya maji kuna watu wana call the shots na hatuwajui totally, na si ati ni watu wana play hata ati national level. Kuja tu hapa Kisumu, hata tu msee, lakini yuko na do na influence yenye anaweza influence kitu hata Mombasa or something. Akiamua huu jamaa target ni yule, tunafanya hivi,
Si do, si influence, ni wametake advantage ya youths wengi sahii hawana employment. And then ni mtu unaweza kaa mahali na anaweza kuoffer. You know, most of the people sahii wanatumia madrugs, manini. Most of those guys ukienda kwa unapatanga tu wako high most of the time, yeah. So unauziwa some form of comfort yenye haiko.
napewa orders.
Yeah, alafu unaambiwa enda. But mi kitu mi husema, hata wase wenye wana issue out orders, itafika point yenye hawatakuwa able kucontrol wase.
Yeah, hao watu watasema, "By the way, fuck that guy."
Umse, yeah, labda umse anapatiwa do, si anatufinya, ye anakula mob.
So by the way, tuanze na yeye.
Ama kutakuwa na rise ya mtu yuko able ku keep it all under control.
No, but do you think the government cannot do anything about these
Sasa hii
The government knows about them, I'm 100%
people?
and
sure.
And
most of the time they work with them.
exactly. Juu nakumbuka hii this maandamano, sijui ilikuwa ya nini, but Eldoret town all of a sudden goons ndio walikuwa wanatembea with cops kando yao hapo. In fact walipiga jamaa fulani karibu wamuue.
Sasa hiyo period yenye walikuwa wanatumia nini, ilikuwa Kericho, ilikuwa Eldoret pia na Kericho.
Na Kericho.
Yeah, so kuna wenye politicians walilipa, walikuwa wanatembea na mafimbo yenye ati wanachunga property, quote and quote. And then yenye ilikuwa mbaya, yenye ilikuwa tu outright open ni Nairobi, walikuwa wanatumia goons.
Nairobi. Actually hiyo clip ilitoka Nairobi, nimeconfuse na Eldoret.
Eh, ilikuwa tu ile ilikuwa hadi msee anaibiwa tu, unaona tu mzee fulani ananyongwa, man.
And cops are there. Cops wanaangalia tu.
You feel like
So imagine mtu kaa huyo mwenye amepata hiyo protection ya cops wanaibia msee, alafu all of a sudden mwambie sasa achana na hiyo kitu, sasa imetosha.
inakuanga way ya serikali kuavoid kuchukua blame na kudeal na kitu mpaka itulie, inyamaze.
Yeah, exactly.
But until when?
It will never end. It can happen everywhere worldwide, I guess.
Itakuwa moto, itakuwa moto. It will
It will be rough and messy.
be loud and messy.
Yeah.
Not even rough, loud and messy.
But I guess kitu Kenyans wanafaa kufear tu, sijui kama itawahi rudi ama ilienda hivyo, tribal wars.
But me hata ndio I was about to say that.
We've not seen the last of that thing, mi naweza sema tu.
Walai. Hopefully the Luos, okay, not even Luos, but hopefully our region isiingie kwa hizo nini.
Tunaweza umia mbaya. Si, hiyo kitu ikihappen tunaweza
Already wacha nikwambie, already region yetu imeingia. Our region is divided.
How?
Unaonanga, ujaiona hata tukikaa let's just start.
Yani ni kama kuna tribal conflict, but between hiyo tribal conflict kuna kitu sijui niseme ni subtribe ama nini. Unapatanga mtu anasema, "Ah, macha ja Siaya."
Jaseme.
Sijui macha jo sijui wapi.
Jokano, Jonyakach.
In fact hata nimeenda Josea mbali. By the way, Joseme, Jokano, sijui jo wapi.
Kwanza kwa governorship hapa.
And it's not working in our favor, man.
Yeah, by the way.
Hii kitu nataka unity fulani. By the way, sijui the Luo elders wanafanyanga nini. Hao watu kazi yao ni nini?
Mi ushindwa.
Hii kitu inafanga tu watu wanakaa chini wanasema bana
Hiyo nini, it's more spiritual than hata vile tunafikiria.
Hiyo ya leadership.
Si leadership, hiyo unity.
Oh.
It's more inwards. Inaanza na wewe as an individual.
And then tuko fucked.
Inaanza na wewe as an individual.
Juu niki
Juu wewe mwenyewe ufai kukaa mahali ukisema bana mi ni Janyakach ama nini nini. Inafaa tu uone huu mtu mwenye ako mbele yako is a fellow human being. And that's why hiyo ndo shida yenye hata ndo tumalizane completely na hizi worldwide problems. Tunafaa kuwa na hiyo unity. But hiyo unity unafikiria itatokea aje?
Hiyo unity ina threaten a lot.
Si ndo nasema kukiwa na hiyo unity, number one, it means
It threatens a lot, by the way.
Kwanza the system. By the hiyo unity ina break to system kabisa.
ina break vitu mob. We won't have wars. Already hiyo pesa yenye huenda sijui kwa military kununua nini, hatutakuwa nayo.
Yeah, haitakuwa inaenda.
It means tunaweza ipeleka kwa hospitali, other things zenye zina make sense.
Capitalism itakuja tu to an end.
But hizo ni mastori zenye sahii ukianza kuongea watu wanakuona kaa communist. Unaona? Ni tough, but maybe at one point itaifika yenye will be united as a world. Sijui.
There's somebody anaitwa Leo. Leo alisema as humans in our stage of development, I think ukiweka kwa scale hatujafika hata 10%.
Hakuna, we are not achieving, we've not achieved anything.
Nothing. Juu bado tunasumbuliwa na vitu tumemention sahii, capitalism, communism, hizo beliefs na hizo ma cocoons ndogo ndogo mingi.
Yeah.
Hatuja break through them. Bado tuko confined to them.
Na unajua hizi vitu zinaanza na nini? What we are taught in school. In school we are not taught to question things. In school we are taught this is the way to go.
Yeah, by the way.
Na hiyo ndo shida yenye pia unapata between the young and the old. The old wana feel like, bro, tushawaambia hii ndo route tunachukua tunaenda. But the young want to question. Wanaona, "Ai, huku mbona tuende huku?"
Mbona? Mbona si
Unaona? So inafaa hii kitu kani mzuri, okay fine. Me I feel like tunafaa kuanza kuinstill hizi values from tukiwa watoi.
So at the end of the day,
Fundisha mtoi tu honesty, responsibility na kukuwa truthful. I think honesty na kuwa truthful in some ways inaingiana.
takes me back to session na Anna akisema parenting ni it's just you can't escape parenting.
You can never.
And civilization can't do the parenting for you.
Hauwezi juu wenyewe fine, utaenda shule utafundishwa 2 plus 2 is equals to 4. But unafaa kuquestion why is it 4? Mbona? Mbona ni 4? As in ni vitu tunafaa kufundisha watoto wetu, learn to question things. Isikuwe tu unaenda tu wewe ushafundisha hivyo tu ndo vile umetoka, wewe vitu zenye ulifunza ndo umetoka tu nazo. It doesn't make sense.
Zombies.
Yeah, we should be questioning a lot, bana.
Think hata
someone said something actually. Ukianza question a lot, kuna the world is so divided mpaka kuna activists for some very wrong things. Mpaka mtu akasema ati I'm very sure in this generation ka kunaweza kuwa na zombie apocalypse. Is it an apocalypse? Ati there will be activists for it's already ongoing.
Which is already ongoing, by the way.
There will be activists for the zombies. But no.
Human rights ama ni zombies rights.
Zombies right. We stand with the zombies.
We stand with the zombie.
But iko, by the way.
That's what's going on in the world right now.
Man, inaweza kuwa crazy, but we have a lot to learn, man.
Yeah.
We sijui, but I'm longing for those days yenye tutakuwa tu united, bana.
I think the human problem ni the mind too.
See the mind, it's ni vile nakwambia, it's more of a spiritual thing than even mind.
It's a mind problem.
Ndo maana unaambiwanga most of the times if you find yourself in problems ama situations zenye una feel ni nini, ni Nisema aje? Yenye your heart ile vibaya sana. You should learn to silence your mind. Wacha spirit ndo ikulead. Most of the time mind ndo inatoanga msee inje vibaya sana.
Very true.
And unapatanga hata kaa kitu inaenda ku happen, maybe subconsciously unajipatanga tu kuna venye you will feel ni kaa time ina slow. So that's the mind inakuwa tu silenced sasa. Ni crazy.
Power over mind.
Ni crazy bana. Ni crazy but
Inakuangaje? Kuna hii quote fulani. Do you believe, ni off topic kabisa though. Do you believe in body over mind or mind over body?
I feel like inakuanga mind over body to me. Yeah. Juu body inaweza kuwa imecrack vibaya sana.
Same.
Lakini ukiset your mind bana bro, body hii huko ndo mali tunaenda, tutaenda.
Timo.
Same. Same as for me. But I feel like body over mind works for a lot of people, actually. Okay, it should be mind over body, but because of the last ya dunia na nini and stuff, body inakujagi na control mind most of the time. Mi feel hivyo most of the time unapata juu mwili ninataka utaifanya, ama juu mwili imechoka hautaifanya, but the mind wants it to be done or something.
Ni body ndo kwanza inatumanga signals kwa mind. Mi nimechoka.
Inasema hey, mi nimechoka.
So mind pia ikigive in ati tumechoka basi to rest. Ni hivyo.
That's it.
True.
Yeah, so ni crazy. Yeah, but anyway, hizo ndo zilikuwa nini bana. And then man, it's so sad that tuli lose game yetu against Mmust, man.
Nimesahau kuuliza hiyo stuff. Ile time ulikuwa unasema how your
Ulienda?
That thing is crazy bana, man.
weekend was.
That thing is crazy.
How your weekend was. Mpaka nikakuuliza leo hujavaa jezi. Nini ni mbaya?
Man, that thing was crazy. Si ati nini, jezi iko.
Na mlikuwa na game.
Mi bro, die hard fan wa Kisumu RFC. Hata tupigwe na nani, mi I'll die for that team.
Mbona hujavaa jezi na mlikuwa na game?
Sasa nikuulize, nitakuwa navaa jezi kila siku, kwani sina manguo?
Zi, ile siku ulikuwa umewin ulivaa jezi.
Wewe Saturday, let me tell you,
Anytime you win you must wear jezi. Sasa leo huvai jezi.
Saturday yenye nilivaa jezi ulikuwa wapi?
Umempata.
Saturday yenye nilivaa jezi ulikuwa wapi?
Saturday ulivaa jezi. Si we were with you kwa stadium huko ile yenye ilipita.
Wachana na hii, nikienda Mmust.
Oh, ukienda Mmust.
Plus pia tulinyeshewa, so hiyo jezi bana. But still Kisumu RFC die hard fan.
Sikia ameanza kutafuta excuses.
Hata nikiweza naweza print Kisumu RFC mahali. By the way, nafaa kutafuta sticker niweke mahali hapo.
Uweke hapo. Mlipigwa ngapi though?
Yeah. 25-12.
That looks crazy.
Inauma man.
Hiyo si mbaya.
Inauma.
They've done worse before.
What have done?
Ah, we usiongee vibaya bana.
Oh.
Siongei vibaya.
Those are teams like Kabras, KCB. Hapo definitely hapo Kabras inakanyaga kila mtu bana.
No, a team is a team. Don't say Kabras.
Kuna wasee hadi wanapigwa 100 man.
Then inafaa mstick na ligi yenu tu.
So bana usiseme hivyo bana. Unajua so far as we speak I think si ndo tuko chini ya table man.
Usimvunje moyo. Walai.
So ni nini, but a lot has happened after hiyo game.
Guys, just pull up your socks manze.
Coach aliamua kuresign.
Walai.
Yeah, so ni crazy. And then pia unajua tuna club sahii, to be honest, ina face some financial constraints hapa na pale. Maybe within hizi 2 weeks, hiyo break ya HSBC ikifanyika 14th and 15th, by the way kuna hiyo HSBC Division 2 Nairobi. Ndio maana tuko na break until 21st. And then from 21st tunaenda Strathmore. Strathmore pia
Wale nao si mchezo.
bro, mimi nakwambia,
And fire si fire, fire.
Hata Titans wa Zetech niko sure amewatoa mbali.
Unajua ni mchezo, but tumejiweka position yenye the games zimebaki ka zote lazima tu win. Otherwise tunakuwa relegated. And that's not a good position to be in, man.
And the coach has resigned. Hey.
Check, rugby kuna juniors pia.
Juniors aje?
Like watoi, unaonanga futa kuna.
Yes, kuna under 20, under nini, kuna hizo, kunazo ya.
Oh. So mko na under 20s pia.
For us, I think hii Exco ndo imeanzisha academy, so kunafaa kwa watu hiyo wanafaa kuwa wana training pale Kisumu Poly.
Watoi mnawatoa wapi?
Si kama we ni mzazi na uko na mtoi una feel anakukimbilia kimbilia kwa nyumba sana, mlete huko acheze rugby.
And then the parent pays.
Yeah, definitely.
Hiyo iko poa.
Yeah. So ni crazy, but All the best, man.
Tafute pia some strong group of school mahali.
Mchukuage nini huko.
Like team, I feel like team ikuwe ya the school, yes, but it under your management or something. I don't know.
Yeah, I think hiyo pia tunafanya juu mostly unapata most of our players utapata wanatoka Kisumu Day ama Agoro Sare. So it's like we are tunataka to build. Unajua sahii point yenye imefika ni poa ukibuild team from chini. Wagrow akijua hii ndo. But a lot has happened, man, and a lot must change sasa sahii that hatuna coach.
Hadi coach amechoka.
I feel like we have coach hajachoka, imekuwa tu ni mastori mob tu, man.
Oh.
Yeah, coach hajachoka. Vitu zimekuwa tu zikifanyika kwa hiyo club. Hopefully ndatafuta nini, man, chairman wa club akuja akae chini atuambie so wanapangaje.
Is the chairman Mr. Robert Weches?
Wechesi ni secretary.
Ni secretary.
Chairman ni Dr. Gabriel Eliazaro. Yeah, tamtafuta, man, tukae tu chini tukuwe na gumzo.
Kuna gumzo, tuelewe mbivu na mbichi.
Yeah, man, tuelewe, man, this is a community club. In as much as una kenua hapa meno unatupanulia mdomo ati club imelose, jua we ndo community. Hii club ni yenyu. Ikilose ni ndo mnafaa kuwa wa kwanza kulia. Kisumu RFC si ati ni club ya individual nini, ni ya community. Inamaanisha Kisumu RFC mkisikia iko na home game, kama ulipe ticket to support club. Juu hiyo pesa hiyo 200 yenye unalipa inatusaidia vibaya sana.
By the way, ukiwa na game una advertise tu online.
Yeah, si you advertise online. So hiyo reach yenye itafika online. But tumepatiwa insights hapa na pale ku make sure wasee wana attend. So the things that we'll see it, tuone vile tunaweza work through at least attendance inini. But message yenye nafaa kuenda nje hapo sana ni this is a community club. Hiyo ndio kitu wasee wanafaa wajue, man. Wasiachie tu exco ama club shida yote.
Do you remember how is this game called? Baseball, the baseball game yenye tuli nini, tuli branch into tukienda some show. You see how lively and full it was.
Yeah, for the Indians, yeah. Yeah.
And I wish tungechukua games zetu hivyo pia.
Kwanza for rugby is fun, rugby is interesting. I don't know mbona wasee tu yani sijui sijaelewa. Juu you see napenda vile sports nini yukuwa hata majuu. Bro, kama ni community club ati game wameannounce bana, the entire community itatokea hapo.
Unasema majuu na hapa Western.
But then hata
Usha witness venye Western the whole village inakuja pitch.
Hata for Kabras pia, but pia hizi vitu zote zinataka do, man.
Oh.
Yeah, if you don't have the finances.
But you don't need to pay people. Kama for instance Western.
Not paying. You see, finances, wacha ni kubreak down here aje. Finances, when you have, ukiwa na do, inamaanisha unaweza run club fit. Number one. Utakuwa na quality players. Kabras watu wanataka kuassociate na juu wako na quality players. Unacheki?
Oh, nobody wants to let to fail.
Hakuna mtu anataka relate to ati so tutaenda pale alafu walose ama kitu kaa hiyo.
Tupigwe.
Unacheki? Watu wana bana tumekuwa wewe unajua Kabras, yani Kabras sasa ni jina.
Local games za rugby kama hiyo for instance ya mwisho yenye ilikuwa nini Kakamega. Zinakuwa placed on ni betting
Sijaijua.
sites.
Even though SportPesa ndo ina mostly nimeona ina sponsor games za rugby. I've never sijaijua. Something that I should look up. Yeah, but ni crazy, man. Yeah, Timo, tukimalizia parting shot.
Stay safe outside there. Be happy.
Na msikule vibiriti. You want to be able to spit fire. Shadi.
From nowhere, my parting shot is a question. Do you believe in the presence of existence of God or the existence of the presence of God?
Huu msee ashaanza kujiweka scholar.
By the way, hii si nini, hii ni a theory teacher of ours na alikuwa anatuuliza hiyo stuff.
Ati the presence of existence of God.
Do you believe in the presence of existence of God or the existence of the presence of God?
Me, I know God is in everyone. So ina depend vile utaichukua. God is in everyone, man.
You are God, you are Satan.
Hii ilikuwa ya audience by the way, si nini.
Walai.
Si ni kila mtu. Si hata sisi ni part of the audience,
To your audience.
Go meditate.
man. What do you mean?
Me, I always have the
Mse anakaa ni kaa, don't be a teacher here. Ati nimewacha na assignments. Make sure in our next class.
Nimewacha na assignment.
Azi, hii si story na next class.
Yeah.
Kitu tu ime pop up tu.
Nini imefanya ukaulize hiyo swali?
The same thing. I don't know, imekaa mtu.
No, there must be something. Kuna maybe ni experience yenye ulipitia through the week ama the day.
Nothing, by the nothing. No, not even experience. In fact, mi hata sijaipata jibu hiyo swali. Hata sijai stress kutafuta. But I guess in high school I tried thinking about it and huko mbali. Kitu tu a nugget tu. Kitu tu hapo, hakuna kitu ya maana behind it.
Yeah, crazy guys, man. That was episode 75. You're out, man.
Peace out.